Na ndio maana ninawashukuru sana Barrick na wenye share katika Barrick kwa kutumia busara mzuri. Mungeweza mkasema tunatumia force, lakini sina uhakika kama mungeichimba hiyo dhahabu. Sina uhakika. Lakini mmetumia busara, that's very good. Na mimi nataka kuhakikishia serikali yangu itatoa cooperation kubwa sana kwenu. Vyombo vya ulinzi vitahakikisha kufacilitate shughuli zenu ili mchimbe sawa sawa, mpate faida na sisi tupate hiyo faida, maisha yaende on a win-win situations. Na ndio maana nimesema hata yale makontena tuliyoyashika sasa mfanye utaratibu mzuri, yarudi kwenye kampuni ya Twiga, mtafute wateja. Ninajua yalikuwa tayari yameshauzwa na mteja yupo, pamoja na story kwamba zinapelekwa kwenye kuyeyushwa. It was not true. Yalikuwa yanauzwa yakiwa bado huko, na mnunuzi ninamjua na alikuwa ameshalipa percentage fulani. Sasa kwa sasa hivi huyo mnunuzi kama anataka kuja kununua anunue, kwa sababu tunajua faida itakayopatikana ni kwa ajili ya kampuni yote. Twiga oye! Twiga safi! Twiga safi! Kwa hiyo wale ambao hawakuamini sasa waanze kuamini kwamba engagement could be the best solution. Na hii imeonyeshwa na wenzetu wa Barrick pamoja na serikali. Tuendelee kucooperate kama kitu kimoja kwa ajili ya faida ya pande zote mbili.